أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقى ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. Leo tunaingia katika aya nambari 26, lakini kabla ya kusoma darsa hii kuna maneno ya faida kidogo kwenye darsa ya aya zilizopita huko nyuma, kama kwenye aya nambari 18. Kwenye aya nambari 18 Allah anasema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah mwenyewe anashuhudia kwamba hapana katika ulimwengu huu anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye, na malaika na watu wenye elimu wanasimamia hilo kwa maneno na vitendo, yani wanashuhudia hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah. La ilaha illa hu, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye, Al-Azizul Hakim, mwenye nguvu, mwenye hikma. Sheikh anasema kuna faida kwenye hiyo aya tumewekewa na wanawachuoni waliotangulia. Mfano wa wanachuoni hao ni Bwana Qurtubi. Qala Qurtubi, qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, fi hadhihi al-ayati dalilun ala fadli al-ilmi, kwenye hii aya muna dalili inayoonyesha utukufu wa ilmu, vyanzo vya kisheria na hukumu zake ni aya za Qur'ani, na kila sheria watu wanajua, watu wa ilmu, sheria hii imechukuliwa kwenye aya gani, hadithi gani, dalili yake ni ipi, wajhu tadlili ni ipi, inajulikana. Kwa hiyo kwenye aya hii muna dalili inayoonyesha ilmu ni kitu kitukufu sana. Fi hadhihi alayati dalilun ala fadli alilmi, kwenye aya hii mna dalili inayoonyesha fadhila ya elimu, wa sharafi ulama, na hadhi, heshima, utukufu wa wenye elimu. Elimu yenyewe na wale waliobeba elimu wana hadhi, wana sharafu. Fa innahu law kana ahadun, kwa sababu ingelikuwa kuna yoyote ashrafa min alulamai, aliye na sharafu zaidi kuliko wanawachuoni au kuliko wasomi, Laqarranahumullahu bismihi, Allah angewaunganisha na jina lake. Kama kuna wengine watukufu zaidi kuliko wasomi, Allah angewaorodhesha, angewaunganisha hapo na jina lake, kwa sababu hapo kwenye hiyo aya pameambatishwa pamoja na Allah, wakawekwa malaika, wakawekwa na wenye elimu. Allah, malaika wake na wenye elimu katika viumbe wake. Sasa kama kuna wengine wenye hadhi hiyo wangeorodheshwa hapo. Kwa hiyo wenye elimu kwa sababu ya elimu zao wameorodheshwa kwenye sequence muhimu sana. Kama ingelikuwa kuna mwingine mtukufu mwenye sharafu kuliko mwenye ilmu, Allah angemuorodhesha hapo. Wasmul, angeorodhesha Allah hao wengine watukufu kwenye jina lake, wasma malaikatihi, na jina la malaika wake, kama qarrana smal ulamai, kama alivyoliorodhesha jina la wanawachuoni au wasomi. Wayakfi fi sharafi alilmi qawli nabii sallallahu alayhi wasallam, na inatosha kwetu sisi kujua sharafu ya ilmu kwenye kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, waqur rabbi zidni ilma, au wayakfi fi sharafi alilmi, inatutosha sisi kujua sharafu ya ilmu qauluhu linabiyihi, kauli ya Allah aliyomwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kwamba Allah akamwambia mtume wake waqur rabbi zidni ilma, huwa unasema omba kwa kusema e Mola wangu nizidishie elimu. Kila siku uombe elimu yako izidi, iongezeke. Kwa hiyo mpaka Allah kumwagiza mtume wake, na hii pia inaonyesha ni dalili kwamba ilmu ni kitu kitukufu na muhimu sana. Hiyo waqur rabbi zidni ilma ni aya iko kwenye sura ya 20 na ni aya nambari 114. Wa qaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyosema, innal ulamaa warathatul anbiyai, hakika ya watu wenye ilmu wasomi ni warithi wa mitume. Na aya ziko nyingi zinazoashiria hivyo, kama Allah anavyosema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika ya wanaomuogopa Allah katika waja wake ni wale ambao wana elimu. Wasio na elimu hawamuogopi Allah, hawafahamu jambo. Wa fi hadithi Ibn Mas'ud, na kuna katika hadithi aliyoisimulia Abdullah ibn Mas'ud, amesema Ibn Mas'ud, anna man qaraa qawlahu ta'ala, hakika ya mtu anayeisoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, akaitaja hiyo aya tunayoisoma hapa, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Ibn Mas'ud anasema anayeisoma aya hii mpaka mwisho wake, fa innahu yujau bihi yauma alqiyamati, aya hii itakuja naye siku ya Kiyama. Fayaqulu Allahu ta'ala, aya hii ikija na huyo mtu aliyeisoma siku ya Kiyama, Allah mtukufu atasema, abdi ahida ilayya ahdan, mja wangu huyu aliahidi kwangu ahadi, wa ana ahaqu man waffa, na mimi ninastahiki kutimiza kutekeleza ahadi baina yangu na mja wangu. Kwa hivyo basi atatoa agizo Allah kumwambia mtu aliyehifadhi aya hii siku ya Kiyama, adkhilu abdi aljannata, adkhilu abdi aljanna, enyi malaika muingizeni huyu mja wangu janna, maana huyu tangu duniani kashuhudia ni mimi peke yangu ndo ninastahiki ibada.
na ninastahiki nitimize ahadi baina yangu na waja wangu. Kwa hiyo mja wangu huyu muingizeni peponi. Na maana ya kuihifadhi aya ni kuishi katika maisha yako unaitendea kazi maagizo yake. Kwa hiyo anayetendea kazi aya, ndo tumeambiwa Qur'ani itakuwa ni muombezi wa walioisoma na wakaifanyia kazi siku ya Kiyama. Moja wapo ni hiyo. Alafu kuna dondoo ametuwekea shekhe, pia inachangia kwenye maana ya kwamba elimu ni kitu kitukufu sana. Dondoo hii imewekwa hapa, anasema shekhe, min atrafi ma qara'tu fi bayani fadli alilmi, katika vitu ambavyo vina msisimko, vinashtua akili ya mtu akiviona, katika nilivyosoma kwenye kusoma soma kwangu, vitu nilivyosoma vinavyoshtua kidogo akili, katika nilivyosoma soma, fi bayani fadli alilmi, vinavyobainisha utukufu wa elimu. Yani huyu shekhe kasoma vitabu vitabu vya walioandika, akakuta kitu kwenye hivyo vitabu, ndo anasema hicho kitu kidogo kinachangamsha akili, ukikizingatia ni kitu muhimu, yeye kaathirika nacho. Anasema kitu hicho, tilka almuhawaratu latifa, ni muhawara, ni dialogue au tuseme discussion, majadiliano ya kimaongezi baina ya wawili, ndio inaitwa hiwar. Kwa hiyo kasoma katika kitabu, mwandishi wa kitabu akaweka maneno hayo, ni maneno ya kiufundi tu, sio maneno ya uhalisia. Mjadala wenyewe ni wa kuwagulia. Katunga mtungaji mjadala wake akauweka kwenye kitabu, na shekhe huyu aliyeandika kitabu hichi anasema kavutiwa nayo sana. Anasema kuna hiwar kakuta kwenye vitabu walivyosoma baina al-aqli wal-ilm. Mjadala huo ulikuwa ni baina ya akili na elimu, yani akili na elimu vilifanya mjadala. Kwa hiyo mwandishi wa hicho kitabu kavipambanisha vitu viwili hivi, akili na elimu vinajadiliana. Sasa huyu shekhe anasema huo mjadala kaupenda kidogo, unachangamsha akili. Kakuta hiwarun allatifa, mazungumzo mepesi, baina alaqli walilm, makadirio ya mazungumzo hayo yamefanyika baina ya akili na elimu. Haithu yaqulu alaqil au haithu yaqulu alqailu, msemaji aliyeandika maneno yake hayo kasema hivi, waqad abdaa wa ajada, msemaji wa maneno haya kaleta kitu wonderful kabisa na kapatia kwenye mjadala aliyoutunga au aliyoubuni. Mjadala wenyewe uko hivi, ni kipande kidogo cha maneno kiko kwenye mtindo wa ushairi, yameandikwa maneno kama hivi: ilmu lalimi wa aqlu laqili ikhtalafa man dha alladhi minhuma qad ahraza sharafa falilmu qala ana ahraztu ghayatahu walaqlu qala ana arrahmanu bi urifa faafsaha alilmu ifsahan wa qala lahu biayina Allahu fi furqanihi tasafa, biayina Allahu fi furqanihi tasafa fabana lilaqli anna alilma sayyiduhu faqabbala alaqlu ra'sa alilmi wansarafa. Ubeti uko kama hivyo. Tafsiri yake na shekhe kilichomvutia hapa kwenye mjadala huu wa kubuni, anasema ilmu alimi, elimu ya msomi, elimu ya mwenye elimu, wa aqlu alaqili, na akili ya mwenye akili.
Elimu ya mwenye elimu na akili ya mwenye akili, ikhtalafa, vilikhtilafiana, yani vilizozana kwenye mazungumzo. Kila kimoja kikatoa kauli yake, hazilingani kauli zao. Yani kwenye mijadala kila mmoja huvutia upande wake, anataka a win point. Kwa hiyo elimu na akili kila kimoja kilikuwa kinajiona yeye ni muhimu zaidi, bora zaidi, ndo hitilafu yenyewe. Kwa hiyo ilmu alimi wa aqlu alaqili ikhtalafa, elimu ya msomi na akili ya mtu mwerevu mwenye akili vilikhitilafiana. Hitilafu yao ni hii: man dha alladhi minhuma qad ahraza sharafa, ni yupi kati yao akili na elimu anayestahiki sharafu, na ni bora na ni mtukufu? Mi akili ndo akili, na elimu anasema hapana, ni mimi bwana elimu. Falilmu qala, elimu kwenye mjadala wao huo ikasema hivi, ana ahraztu ghayatahu, mimi ndiyo ninayestahiki kuvuna sharafu ya hali ya juu, ghaya ya sharaf nastahiki mimi elimu. Wal aqlu qala, na akili nayo ikasema, ana arrahmanu bi urifa, mimi akili, Mola mwenye rehema hujulikanwa na viumbe wake kwa sababu ya mimi. Mwenye akili ndo anamfahamu Mola wake, ni mimi. Fa afsaha alilmu, elimu ikatoa ufafanuzi fasaha kuifahamisha akili. Elimu ikasema kwa ufasaha, ifsahan, ufasaha wa hali ya juu. Waqala lahu, elimu ikasema kumwambia akili, biayina Allahu fi furqanihi tasafa, kati yangu mimi elimu na wewe akili, kwa yupi kwenye Qur'ani ya Allah amesifikana kwamba Qur'ani ya Allah ni yupi kati ya akili na elimu iliyemsifia kwamba kwa kupitia huyu ndo Allah anajulikana? Ni elimu au ni akili? Maana Allah amewataja wana wenye elimu, hasa hajasema wenye akili. Fabana lilaqli, ilipotolewa hiyo ufasaha na elimu, akili ikambainikia. Fabana lilaqli, ikakaa wazi kwenye akili, anna alilma sayyiduhu, kwamba elimu ni bwana wake. Pamoja na akili lazima na elimu iweko juu. Elimu ndo inayomwezesha mwenye akili kufanya hayo anayoyafanya. Faqabbala alaqlu ra'sa alilmi, kwa hivyo akili ikabusu kichwa cha elimu. Yani akili ikakiri kweli wewe ni bosi wangu. Akili ikabusu kichwa cha elimu, wansarafa, wakamaliza mjadala wao wakaondoka. Nasema ubeti umepangika vizuri, unaonyesha kwamba elimu ina sharafu zaidi kuliko akili. Kwa hiyo mwenye akili shote apate na elimu, na elimu sio elimu yoyote tu, ni ile inayoitwa ilman nafia, elimu yenye manufaa ya kumtambua Mola Muumba. Maana wako wasomi wanafanya mambo ya ajabu ajabu duniani, wanavumbua vitu vingi sana muhimu ambavyo kwa hakika vinahitaji akili, lakini hawana elimu yenye manufaa. Hao hao wanaofanya vitu vya kuvumbua vumbua duniani ndo wanaosema Mungu hakuna na hakuna kufufuliwa. Akili zao zimewafikisha hapo, lakini akili za kufahamu mazingira yao na dunia yao wanazo, ila wamekosa maarifatullah, wamekosa kumjua Allah Mola wao aliyewaumba. Kwa hiyo aya ni maneno yaliyofungia tafsiri ya zile aya tulizomalizia jana. Leo tunaingia kwenye aya nambari 26. Qul illahumma malikal mulk, sema ewe Mtume. Allah anamwamrisha mtume wake, qul, sema, Allahumma malikal mulk, ewe Mola mmiliki wa falme zote. Yani wewe ndo mkuu wa wafalme, wewe ndo mfalme wa wafalme.
Tuti lmulka man tashau, hapa ulimwenguni wewe Allah unampa ufalme unayetaka kumpa. Watanziu lmulka mimman tashau, na unampokonya ufalme unayetaka kumpokonya. Unauchukua, unaunyang'anya ufalme kutoka kwa unayetaka kumnyang'anya ufalme. Unayetaka kumpa unampa ufalme, na unayetaka kumnyang'anya unamnyang'anya ufalme. Watuizzu man tasha, unampa nguvu unayemtaka, anakuwa na izza. Watudhillu man tasha, na unampa idhlali, yani unamnyang'anya nguvu unayetaka kumnyang'anya. Biyadika alkhairu, khairi zote au khairi kwa ujumla wake unayo wewe kwenye dhamana yako. Innaka ala kulli shay'in qadirun, hakika wewe Allah unaweza kila kitu. Tuliju laila fi nahari, unauingiza usiku ndani ya mchana. Watuliju nahara fi llail, na unauingiza mchana ndani ya usiku. Watukhriju lhayya min almayiti, wewe Allah unakitoa kilicho hai kutokana na kilichokufa. Watukhriju lmayita min alhayyi, na unakitoa kilichokufa kutoka kwenye kilicho hai. Watarzuku man tashau bighairi hisab, na unamruzuku umtakaye pasi na hata huyo mwenye kuruzukiwa kutegemea. Anaweza mtu kupata atakachopata hakikuwemo katika hisabu zake, hakutegemea kuwa atafika hapo au atapata hicho. Allah huwa anatoa mwenyewe akawapa waja wake atakavyo yeye. La yatakhidhi almu'minuna alkafirina awliyaa, waumini wasiwafanye vipenzi makafiri. Min duni almu'minin, wakawaacha waumini wenzao. Waumini wasikubali kuongozwa na makafiri wakati waumini wenzao wapo, wakawaacha waumini wenzao wakapeleka wala mapenzi yanayoambatana na taa kwa makafiri. Waumini wanaambiwa wasifanye hivyo. Waman yafal dhalika, na atakayefanya hivyo kati yenu nyinyi waumini, falaisa min Allahi fi shay, ajue kwa Allah hana kitu. Kafiri ndo anamshabikia, anampenda, kamkunjulia moyo wake wote, anachukua maagizo, mipango, ushauri kutoka kwa kafiri, anawakandamiza waumini wenzake. Waman yafal dhalika, atakayefanya hivyo, falaisa min Allahi fi shay, kutoka kwa Allah hana kitu. Yani atakayoyaona yeye ni mema kafanya, yanakuwa yanaondoka thamani yake. Ila isipokuwa an tattaqu minhum tuqaa, labda kwenye mazingira ya tahadhari, kuna jambo mnalichelea kutoka kwao, wana nguvu, madhara ya kutokuwaonyesha mapenzi yatakuwa makubwa, basi kwa sababu ya tahadhari ndo mnaweza mkafanya hivyo. Kama mlivyoambiwa wakati wa njaa inayotishia maisha yenu, vilivyo vya haramu mnaweza kula kwa kunusuru maisha. Kwa hiyo na mazingira haya ya mambo ya utawala, ushabiki, mambo ya uongozi, hairuhusiwi jamii ya waumini ikaongozwa na wasiokuwa waumini. Labda kama kuna jambo mnatahadhari, tusipowakubali hawa, maafa yatakuwa makubwa. Usalama wenu ni kitu muhimu sana. Mnaweza mkawakubali kwa shingo upande, kwa kuficha imani zenu, mkawa mnajua mnachokifanya. Hiyo tu ndo dharura inayokubalika. Wayuhadhirukumullahu nafsahu, kwenye jambo hili Allah mwenyewe binafsi anakutahadharisheni. Wayuhadhirukumullahu, anakutahadharisheni Allah enyi waumini, nafsahu, yeye mwenyewe binafsi, kukunjua nyoyo zenu mkawapa makafiri, wakati ndugu zenu katika imani wanao uwezo wa kukuongozeni, mkawakataa waumini, mkang'ang'ania makafiri, mkawapenda makafiri. Wayuhadhirukumullahu nafsahu, na anakutahadharisheni hilo Allah yeye mwenyewe binafsi. Wa ila Allahi almasir. Leo mpo duniani penu mnajisikia mko huru, lakini mjue mwisho wenu ni kwa Allah, mtarudi. Ogopeni kurudi vibaya. Wa ila Allahi almasiru, kwa Allah ndo marejeo yenu. Ogopeni kurudi kwake vibaya. Vitu kama hivi angalieni sana. Ndio maana anasema mwenyewe anakutahadharisheni mapema, msije mkafanya uzembe kama huo. Naam, qul illahumma malikal mulk, sema ewe Mtume, Allahumma, ewe Mola, malikal mulk, mfalme wa wafalme, mwenye kumiliki falme zote. Tu'til mulka man tashau, wewe unampa ufalme unayemtaka. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na unaupokonya ufalme kutoka kwa aliye nao unayetaka kumpokonya. Watu'izzu man tashau, unampa izza, nguvu ya kiutawala unayetaka. Watudhillu man tashau, na unamuondoshea, humpi nguvu ya utawala unayemtaka. Biyadika alkhairu, khairi yote iko kwenye mkono wako Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe juu ya kila kitu ni muweza. Yaqulu alulamau, wanasema wanawachuoni, sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kuteremshwa aya hii. Lamma ftataha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Makkata, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama alipoiteka ile Maka, ulipofunguliwa mji wa Maka ukaondoka uongozi wake kwenye mikono ya washirikina, Mtume akawa ndo aliyeutawala. Ni jambo maarufu kwenye dini linaitwa Fathu Maka. Kwa hiyo baada ya Fathu Maka, Mtume alisimama pale akahutubia, wakati mji wa Maka uko chini yake sasa, ushauteka, unaongozwa Kiislamu chini ya uongozi wa Mtume. Baada ya kuiteka Maka, Mtume sallallahu alayhi wasallama waada ummatahu mulka farisin warum, waada ummatahu mulka farisa warumi, aliwaahidi ummati wake kwamba hayaishii hapa haya mambo, sisi tutaangusha ufalme wa Fursi na tutaangusha ufalme wa Rome, utakuwa uko chini yetu. Kwa wale wasiofahamu, wakati huu wa maisha ya kidawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, dunia ilikuwa inamilikiwa na kambi mbili. Yani kulikuwa na dola mbili kubwa duniani, super powers. Kama kwa miaka ya hivi karibuni kwenye karne ya 18, 19, dunia ilikuwa imeshikiliwa na kambi mbili, kambi ya NATO na kambi ya Warsaw. Kambi ya NATO ilikuwa inaongozwa na United States of America na kambi ya Warsaw ilikuwa inaongozwa na United of Soviet Socialist Republic. Kulikuwa huku kuna USA na huku kuna USSR. Kwa wale wanaofahamu miaka ya karibuni hivi. Hiyo USSR sasa hivi imeangushwa, imezidiwa kwenye vita baridi na Marekani au na NATO. Sasa hivi imebakia Russia kama Russia. Lakini kulikuwa kuna United of Soviet Socialist Republics, ni umoja au muungano wa nchi za Kisovieti, na ilikuwa inashamil dola nyingi, serikali nyingi duniani. Kwa hiyo kuna nchi zinaitwa nchi za NATO na kuna nchi zinaitwa nchi za Warsaw, zimeungana, lakini maree yale makubwa ilikuwa ni Umarekani na Urusi. Kwa hiyo dunia nzima ilikuwa imechanika pande mbili. Kuna nchi nyingine nyonge changa zinashabikia siasa za mashariki na kuna nchi nyingine zinashabikia siasa za magharibi. Nyingine ndio zikasema hatufungamani na upande wowote, lakini at least karibu dunia nzima itakuwa iko upande wa NATO au wa Warsaw.
Wakati ule wa maisha ya Mtume na kwa taarifa yenu, NATO wana itikadi za Kikristo. Hata pesa ya Marekani imeandikwa in God we trust. Ni sawa sana kusema ala Allahi tawakkalna, tunategemea kwa Mungu. Unaona, wana imani kidogo ya dini. Lakini hawa Woso walikuwa ni mapagani totally, hawaamini imani yoyote, si Wakristo si Waislamu, hawana zile imani za dini kutoka kwa Mungu, hawana. Wapo na dunia yao tu na maendeleo. Picha kama hii ya Woso na NATO wakati ule ndo ilikuwa wakati wa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dunia imegawiwa na kambi mbili. Kuna madola mawili makubwa wakati ule, superpowers. Kuna Roman Empire na kulikuwa na Persian Empire. Roman Empire ni Wakristo, wana imani ya Ukristo ndio dini yao. Lakini Persian Empire ni mapagani, hawaamini dini yoyote. Wao ni kuabudu moto na vitu vingine mbalimbali katika viumbe. Hawa walikuwa wakati ule ndo wameigawa dunia. Kuna nchi zinashabikia Waroma na kuna nchi zinashabikia Wapersia. Sasa Mtume kaanza daawa yake Maka kwao alipozaliwa, miaka 10 anapelekeshana nao mpaka kaondoka kahamia Madina. Kule kidogo kapata utulivu, akaiendesha jamii ya Waislamu kwa misingi ya kidola, akawa yeye kama ana serikali. Na baada ya kuhamia Madina alikuwa anafanya hizi futuhati ndogo ndogo. Ile Madina ikawa inapanua mipaka yake. Maadui zao wa karibu wakipigana nao wakiwashinda, basi lile eneo la maadui walioshindwa linaingia katika himaya ya dola ya Kiislamu. Sasa alipoipiga na Maka nayo ambayo ni mahasimu wake wakubwa, alisimama pale Al-Kaaba akatoa hutuba. Katika hutuba yake akawaahidi waumini wafuasi wake kwamba tutaiangusha mpaka dola ya Fursi na Rome. Mmenifahamu eh? Nimezunguka sana ili muipate ile picha kwamba ni madola makubwa yaliyoimiliki dunia. Sasa waada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ummatahu, Mtume pale Maka aliwaahidi umati wake mulka Farisa wa Rumi, ufalme wa Fursi na ufalme wa Rum. Tutaangusha falme hizo, itatawala Uislamu. Aliposema hivi Mtume, na kwa sababu ndo kahutubia, inahesabika kama ni occasion ya kisiasa. Washabiki huku chini tena tena huyu naye. Qala almunafiquna walyahudu, wanafiki ni wale wanaonekana ni Waislamu washaslim tayari, lakini binafsi hata wao hawana imani na huyu mtume na hawaipendi hiyo dini. Mazingira tu yametokezea, wakajikuta kwa usalama wao na mali zao bora wasilimu, washazidiwa. Lakini walikuwepo kwenye jamii ya Kiislamu wakalazimika wasilimu, lakini nyoyoni hawaupendi Uislamu na hawampendi kiongozi wa Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliposikia hotuba hii, qala almunafiquna, wanafiki wakasema, walyahudu, na mayahudi nao wakasema, haihata haihata, ili jambo haliwezekani, never. Anajidanganya tu nafsi yake. Min aina li Muhammadin mulka farisa warumi, Muhammad na ufalme wa Fursi na Waroma, wapi na wapi? Yani kama Tanzania hivi iseme tutaiangusha Urusi na Marekani yani hicho kituko kioja. Mmefahamu hiyo picha eh? Katoa hotuba yake Mtume, na yeye anapoongea huwa anaongea mambo ambayo keshaahidiwa. Hii Fursi dola kubwa, ina nguvu ya kiuchumi, ya kijeshi na kila kitu, lakini hii itaanguka na Uislamu utatawala huko. Na Rome nayo ni dola kubwa, lakini itaanguka Rome na Uislamu utatawala.
Watu wakaanza kuguna, wapi tena bwana, min aina li Muhammadin, wapi na wapi kwa Muhammad, mulka Farisa wa Ruma, ufalme wa Fursi na Roma. Hum a'azzu wa amna'u min dhalik, hawa watu wana power, wana nguvu, halafu defense yao ni ngumu, yani wana majeshi makubwa katika dunia hii. Muhammad vijeshi vyake hivi vya askari hivi akaiangushe Roma na Fursi. Anazungumza suala ambalo haliwezekani. Alam yakfihi Makkata wal Madina, hii Maka yake alokusha kuipata na Madina haimtoshi, si ajiimarishe tena hapa atulie. Hata tamia fi mulki Farisi wa Rum, mpaka atumai awe na tamaa ya kuangusha Fursi na Rom. Wapi na wapi, ataweza wapi? Fa anzala Allahu, ndo Allah akamteremshia pale aya hizi. Qul, sema ewe Mtume, Allahumma, ewe Mola, malikal mulki, mmiliki wa falme zote, au mmiliki wa ufalme. Ufalme haswa uko kwako, wewe ndo mfalme mkuu. Tu'til mulka man tashau, unampa ufalme unayetaka kumpa ufalme. Watanzi'ul mulka mimman tashau, na unaunyang'anya ufalme kutoka kwa unayetaka kumnyang'anya. Yani maana yake, qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, ya Allah, ewe Allah, ya malika kulli shay, ewe uliyemiliki kila kitu. Tu'til mulka man tashau wa tanzi'ul mulka mimman tashau, ufalme wewe unampa unayetaka kumpa, na pia ufalme unaupokonya kwa unayetaka kumpokonya. Usema huyu tena basi imetosha, unamnyang'anya. Firauni kafanya juhudi za kila aina na vituko vingi katika dunia hii, mpaka kuchinja watoto wanaozaliwa, yote analinda ufalme wake tu. Lakini siku zilipofika kaondoka kizembe kweli kweli. Haikutegemewa kwa mtu kama yeye anayejiita Mungu kufa vile. Kwa hiyo Allah anaweza kufanya lolote wakati wowote anapotaka. Yeye ndo mfalme wa wafalme. Kwa hiyo akaambiwa Mtume, watu wanakukebehi, wanabeza maneno yako, hebu sema hivi, ongea na Mola wako maneno haya, na yanakuwa ni aya mwongozo ndani ya kitabu. Wenye imani wanafahamu siri za aya, wanafahamu kipi kimekusudiwa Allah akisema au akiteremsha maneno yake kwenye aya. Qul, sema. Kwa hiyo Mtume kasema na wafuasi wake wameyasema haya maneno, na sisi ndo tunayasema haya maneno mpaka leo yapo. Qul ya Allahu, sema ewe Allah, ya malika kulli shay, ewe mmiliki wa kila kitu. Tuti lmulka man tashau wa tanzi'u lmulka mimman tashau, ufalme unampa unayetaka wewe kumpa na unampokonya unayetaka kumpokonya ufalme. Anta almutasarrifu fil akwan, wewe Allah ndiye unayefanya tasarufu ya kiuongozi ya kimamlaka kwenye ulimwengu, mbinguni na ardhini, unafanya unalotaka. Tahabul mulka liman tashau, ufalme unamtunukia unayetaka kumpa, kumtunukia. Watakhla'ul mulka, na unauondosha au unauvua ufalme, mimman tashau, kutoka kwa unayetaka kumnyang'anya au kumvua ufalme. Watuizzu man tashau, na wewe Allah unamnyanyua unampa nguvu unayemtaka. Watudhillu man tashau, na unamuondolea nguvu unayetaka kumuondolea. Tu'ti al-izzata liman tashau, unampa izza, na izza ndio hiyo authority and power, mamlaka. Unampa izza unayetaka wewe Allah. Wadhillata, na pia unampa dhilla, ni kukosa hiyo power, ukawa mtu haya ohe, unayepelekeshwa unayeburuzwa. Allah unampa dhilla liman tashau, unayetaka kumpa dhilla, anakuwa ni dhalili. Biyadika alkhairu, khairi yote unayo wewe. Biyadika alkhairu, khairi unayo wewe mikononi mwako.
Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Allah juu ya kila kitu ni muweza, lolote unaweza. Kwa hiyo hebu sema maneno haya na wafuasi wako wayakariri, wayaseme maneno haya. Yani biyadika wahdaka, mikononi mwako wewe Allah peke yako, khazaina kulli khairin, ndimo mulimomiliki khazina za kila kheri. Wa anta ala kulli shay'in qadirun, na wewe Allah kila kitu unaweza. Tuliju laila fi nahari, ilaj ni kuingiza kitu mahala, kitu kimoja kinaingizwa ndani ya kitu kingine. Kwa hiyo Allah kama ni wakati ni wakati tu, na kama ni dunia au ardhi yetu hii iko kwenye open space, iko angani tu. Lakini kwa nini mara tunaona usiku mara mchana, mara usiku mara mchana, kwenye kitu ambapo kiko tu angani? Yuko anayefanya hivyo. Kwa hiyo akaambiwa sema tuliju laila fi nahari, we Allah unauingiza usiku ndani ya mchana. Tulikuwa na usiku jana tumelala, eh? Ule usiku wetu uliopita umeingizwa ndani ya mchana huu. Sasa hivi kweupe kila pahala. Usiku upo lakini umeingizwa ndani ya mchana sasa hivi. Alafu sasa hivi mchana tunao, mchana huu utakwenda kuingizwa ndani ya usiku. Mnafahamu hiyo picha? Mchana upo lakini utachukuliwa ufichwe, uingizwe ndani ya usiku pawe kiza. Na usiku nao utakaa kwa muda, alafu utachukuliwa uingizwe ndani ya mchana, ufichike, udhihiri mchana. Allah ndo anafanya hayo. Tuliju laila fi nahari, unauingiza usiku ndani ya mchana. Watuliju nahara fi laili, na unauingiza mchana ndani ya usiku. Tudkhilu laila, unauingiza usiku fi nahari, ndani ya mchana. Kama tudkhilu nahara fi laili, kama unavyouingiza mchana ndani ya usiku. Usiku unauingiza ndani ya mchana na mchana unauingiza ndani ya usiku. Mambo yanaenda hivyo. Kwa hiyo na mambo ya utawala, mambo ya riziki, afya. Leo mzima na kiburi chako, kesho unakuja kupata gonjwa, miezi mitatu, miaka miwili, uko kitandani hospitali unauguzwa. Kwa hiyo wewe uliye mzima usifanye kiburi na hiyo afya ulionayo. Anything can happen at any time, lolote linaweza likakutokezea wakati wowote. Leo mzima, kesho ukawa mgonjwa. Leo una pesa ukaambiwa umefilisika, ukaonja maisha ya umaskini au ufakiri. Allah anafanya vyote hivyo. Fatazidu fi hadha, fatuzidu fi hadha watunqisu fi hadha fi dhaka. Wewe Allah, huyu mwingine unaweza ukamzidishia na huyu mwingine unaweza ukampunguzia, wala aks, na kinyume chake, huyu unampunguzia, huyu unamuongezea. Wa hadha fi fusuli sunna. Wa hadha, zoezi hili la vitu kuingiliana au kubadilika, fi fusuli sanati shitaan wa saifa, zoezi hili linaonekana kwenye miongo ndani ya mwaka. Ndani ya mwaka mmoja tunapata kusi, kaskazi, pupwe, vuli, mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi. Kija kipindi cha mvua hapa, saa hizi unajishauri nitatokaje, ngoja nijibanze kwanza, lakini likitoka jua utasema mvua haitonyesha tena. Allah ndo anafanya hivyo, pandisha, shusha, weka, ondoa, zidisha, punguza, ndo kazi zake Allah. Watukhrijul hayya minal mayit, pia katika kazi zako Allah unakitoa kilicho hai kutokana na kilichokufa. Yai unaweza ukaliweka hapa litakaa hata miaka miwili, kwa sababu halina uhai, halina movement.
Lakini kutoka kwenye yai anatoka kiumbe mzima mwenye akili yake, maarifa, anajua huyu adui yangu, huyu rafiki, hiki chakula hiki hakinifai. Kiumbe kilicho hai. Na hichi kiumbe kilicho hai kinaweza kikatoa yai tena vile vile. Unaona eh? Au mtu mwema wa kheri mcha Mungu akazaa kafiri, bonge la kafiri, matatizo matupu. Sasa huyu mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, mbona tofauti? Ndio hivyo. Hata Nuhu kazaa watoto, ni mtume wa Mungu, lakini mpaka anaambiwa ya Nuhu innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Nuhu, ndiyo nilikuahidi na kuokoa wewe na watu wako na familia yako, huyu siye wako mwanao, lakini huyo sio katika ahli wako niliyokuahidi. Innahu amalun ghairu salihin, huyo ni amali mbovu, yani anafanya amali zisizo za sawa mpaka akapata hilo jina. Yeye mwenyewe ni amali mbaya huyu, hawezi kuwa ni katika watu wako niliyokuahidi, achana naye. Kwa hiyo kwenye mtu wa kheri anaweza akatoka mtu wa shari akazaa shari tupu, na mtu wa shari anaweza akazaa mtu wa kheri mwema kabisa, kama walivyotoka kina Ibrahim kwenye mababa wakorofi. Si picha mnaziona hizo? Kwa hiyo yote Allah anafanya, mtu mkorofi anazaa mtu mwema na mtu mwema akazaa mtu mkorofi, tajiri akafukarika na fakiri akatajirika. Yote Allah anafanya. Tukhrijul hayya minal mayiti, unatoa kilicho hai kutokana na kilichokufa. Wa tukhrijul mayyita minal hayyi, na unatoa kilichokufa kutokana na kilicho hai. Tukhriju zar'a minal hubbi, we Allah unaweza ukauotesha mmea kutokana na punje au kokwa. Unatupa chini mbegu, punje ya mtama, na wakati mwingine accidentally hujakusudia kupanda mtama, ulinunua mtama upike uji. Katika kuoshaosha mtama, punje moja ikamwagwa na maji jalalani, ukatoka mtama mzuri, mmea wa mtama ukazaa, wakala ndege. Kwa hiyo punje iliyokuwa haina uhai imeotesha mmea wenye uhai, ukazaa tena punje za mtama au mpunga au chenginecho. Ni mifano hiyo ya kazi za Allah. Tukhriju zara min alhubbi, Allah wewe unatoa mmea wenye uhai kutokana na punje iliyokuwa imekufa. Walhubba min azar'i, na unatoa punje zisizo na uhai kutoka kwenye mmea wenye uhai. Wanakhlata minan nawati, unaotesha mtende kutokana na kokwa tu ambayo haina uhai. Wanawa, na unaweza ukatoa ukazalisha kokwa minan nakhla, kutoka kwenye mtende. Walbaidata minadajaja, unatoa yai kutoka kwa kuku mwenye uhai na mbio zake na maarifa ya kujitafutia chakula na kulea watoto wake, anatoa yai. Wadajaja, na unatoa kuku mwenye uhai minalbaida, kutoka kwenye yai. Walmu'min, unaweza ukamtoa kiumbe mu'min minalkafiri, kutoka kwa baba kafiri. Walkafira, na unaweza ukamtoa kiumbe kafiri minalmu'min, kutoka kwa mtu mu'min. Hakadha qala Ibn Kathir. Mifano kama hii ameisifia au ameitoa mwanawachuoni Ibn Kathiri, ya kwamba Allah anatoa kilicho hai kutokana na kifu na anatoa kiumbe kifu kutokana na kilicho hai. Waqala Tabari, mwanawachuoni mwingine Tabari amesema wa aula ta'wilati, taawili nzuri na bora zaidi kwenye hii aya bisawabi, ambayo tuchukulie hiyo ndio itakuwa ni sahihi zaidi iliyosibu. Taawilu man qala, ni taawili ya mtu anayesema yukhriju linsana alhayya, Allah anamtoa binadamu aliye hai, wal an'ama wal bahaim, Na Allah anawatoa akawaleta hapa duniani wanyama wanaoitwa an'am, wale tunaowafuga, walbahaim, na wanyama wengine tusiowafuga. Wote hawa wanatoka wakaja duniani minan nutfafi almaniyati, kutoka kwenye matone ya manii. Ng'ombe, mbuzi, kondoo, simba, chui, paka, mbwa, nani, wanapandana. Maji yao tu yale ya manii ambayo hayawezi kuambiwa yana uhai, ndio yanakuwa sababu ya kuumbwa wanyama wengine. Si tunaalikana harusi hapa, bwana harusi naenda kuoa na nini, mnaingia ndani wawili, bibi na bwana. Allah akitaka baada ya muda sio mrefu anakupeni kitoto, mnakuwa watatu ndani ya nyumba. Baada ya muda mnaongeza mwingine, mnakuwa wanne. Ukija wanangu hawa, wanangu hawa. Ni viumbe hawakuwepo, Allah kawaleta kupitia weye. Umefahamiana? Walikujaje? Manii yako, mbegu za uzazi zimekutengenezea watu kama weye, na pengine wawe mjanja, wajanja zaidi mjini kuliko weye. Uende ukaloe kwao, baba nimeishiwa mwanangu, niwezeshe. Unaona, alikuwa ni manii, kikaja kitoto kichanga ukahangaika, lakini inakuwa kijanja zaidi baadaye kuliko wewe. Allah ndo anavyofanya. Anasema Tabari, hiyo ndo tafsiri nzuri, tawili nzuri. Wa yukhriju nutfata au nutafi, Allah anatoa hayo manii. Wa yukhriju an-nutfata almaniya, anatoa Allah matone ya manii, min al-insani alhayy wal anami wal bahaim, kutoka kwa binadamu aliye hai na wanyama hoa na wanyama mbwao na wanyama wengine waliokuwa wahai, wanatoa mbegu na mbegu zao zinazalisha wanyama wengine. Mzunguko huu ndo unaoipamba dunia mpaka sasa, ukaona inaendelea. Utasema hii shamba langu, ili shamba unalosema lako wameshalimiliki wengi huko nyuma, wakasema lao, wameondoka, mpaka nawe sasa wanasema hii shamba langu. Ulilipataje? Nilinunua kwa fulani. Mzunguko huu ndio unaoipamba dunia ikaonekana ina maisha marefu, bado viumbe wapo hawajesha, wakiondoka wengine, wengine wanakuja. Allah ndo anafanya hiyo kazi, anazungusha zungusha vitu. Tangu wa huko mwanzo walikuwa wanachinja ng'ombe, mbuzi, wanakula nyama, hawajawamaliza mpaka sasa. Ukitoka nje wapo mbuzi. Kweli si kweli? Haweshi. Wanachinjwa kila siku, mnakula nyama, lakini haweshi, sababu wanachinjwa wengine, wengine wanazaliwa. Allah ndo anafanya hivyo. Watarzuqu man tashau bighairi hisab, na wewe Allah ndiye unayemruzuku umtakaye pasi na mwenyewe kutarajia. Unamruzuku umtakaye pasi na mwenyewe kutarajia. Yule aliyekuwa rais hakutegemea hapo nyuma alipokuwa mdogo kwamba mimi nitakuwa rais siku moja. Hakuna anaye na matumaini hayo, lakini ni mzunguko tu wa maisha na mipango ya mmiliki wa ulimwengu huu. Anafanya hivyo vitu, huyu anapita hapa, anapita hapa, inapatikana sababu, anaenda hapa, mambo yanaenda. Unampa riziki zako Allah unayemtaka pasi na hisabu, pasi na mwenyewe kwamba alitegemea siku moja atapata hichi, atakuwa hivi. Tuti man tashau ataan, wewe Allah unampa unayemtaka kipawa cha kumpa, wasian, cha kutosha, kingi, kipana, bila idin wala tadyiqin, pasi na maandalizi yake yeye mwenyewe au matumaini yake. Na unapotoa unatoa pasi na kubania bania. Ukiamua kiumbe wako umpe kitu, unampa kitu cha maana. Allah unafanya hivyo. Thumma naha taala, halafu akakataza Allah mtukufu. Baada ya aya hizo za masala ya Izza, naha taala, amekataza Allah mtukufu an ittikhadhi lkafirina ansaran wa ahbaban, waumini Wasiwafanye makafiri kuwa ndio watetezi wao, watu wa kuwapa ushindi au nusra na kuwapa mapenzi yao ya moyoni. Waumini kama waumini wasitegemee kwa makafiri chochote, wajitegemee wenyewe. Faqala, Allah akasema, la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliyaa, hapana waumini kufanya makafiri ni vipenzi vyao. Ni marufuku waumini kuwafanya makafiri vipenzi vyao, wakawapa wala, mapenzi ya nyoyoni yanayoambatana na taa, utiifu. Akupangie yeye jambo kafiri, na wakati hana imani ulionayo wewe, atakalokupangia yeye litakuwa halina tija, hatakupendelea wewe kwenye imani yako, hatajipendelea yeye na wenzake kwenye mambo yao ya dunia yao. Kwa hiyo nyinyi msiwategemee hawa. Min duni lmuminin, msifanye hivyo mkawaacha waumini wenzenu. Endeshaneni kiimani, viongozi wenu wawe waumini kama nyinyi. Wanalokwambieni halitakiwi na wao wanajua halitakiwi, wamejikataza. Wanalokwambieni linatakiwa hili na wao washajiamrisha hilo, wanaliendea. Hao ndo wawe viongozi wenu. Na hii nayo kuna sababu ya kuteremka kwake. Shekhe anasema hapa, an Ibni Abbasin, amesimulia sahaba Abdullah ibn Abbasi kwamba anna Ubada ibn Samiti, sahaba huyu wa Mtume anaitwa Ubada ibn Samit, alikuwa ni kiongozi kwenye yale makabila maarufu ya Madina, ni kiongozi kwenye kabila lake kwa watu wake. Wakana badriyan taqiyan, na huyu bwana hakuwa mnafiki, alishiriki vita vya kwanza vya Badri na ni mtu mwema mcha Mungu kabisa, Ubada ibn Samit. Kwa hiyo hapa hasemwi kwa ubaya, tunazungumza sababu ya kushuka aya ikakataza waumini, haswa hao wenye imani hasa wamekatazwa wasifanye kosa hili. Kwa hiyo Ubada ibn Samit ni sahaba maarufu mcha Mungu, kashiriki vita vya Badri, ni mlinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana lahu halafu ma'al yahudi, huyu bwana alikuwa ana kiapo na Mayahudi. Tukizungumza halaf, kiapo, ni kwamba kulikuwa ni utamaduni wa siku zile za zamani, mtu akitaka salama, amani, huwa anajiunganisha na watu fulani. Kwa mfano sisi ni watu, kabila letu dogo lina watu wachache, na mazingira ya wakati ule yalikuwa ni ya vurugu na fujo. Mnaweza mkavamiwa wakati wowote na wezi, wakaingia kwenye jimbo lenu, kwenye mtaa wenu, wakapiga watu, wakachukua mali, mifugo, wakaondoka nayo. Sasa watu walikuwa wana utamaduni kujitengenezea kinga kwamba sisi tukaombe hifadhi, himaya na watu fulani, tujiunge nao, tufanye makubaliano, likitokezea lolote lile la kheri la shari, tuwe pamoja, tukipigwa tushirikiane kujilinda. Hiyo ndo kiapo chenyewe. Kwa hiyo Ubada ibn Samit alikuwa ana mikataba hiyo na Mayahudi fulani pale Madina. Walikuwa Mayahudi wana kabila zao nyingi, Banu Nadhiri, Banu Quraidha, Banu Qainuqa na wengine Mayahudi wenye watu wachache wachache. Kwa hiyo Ubada alikuwa ana makubaliano kama hayo na Mayahudi fulani pale Madina. Falamma kharaja an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama yawma al-ahzab, Mtume alipotoka kivita siku ya vita vya Khandaki, ilikuwa ni vita ngumu. Makureshi kule Maka wameshafanya jeshi la pamoja, muungano wa majeshi na makabila yenye watu wengi ambao ni maadui wa Mtume, wakatengeneza jeshi kubwa la watu wengi waje waivamie Madina. Kwenye jeshi hilo hata na hawa Mayahudi baadhi yao humu ndani ya Madina kwa siri kabisa walishashiriki. Ubada yeye ana yale yale kwamba hawa ni marafiki zangu, tuna mikataba ya kusaidiana, kwa hiyo kwenye hili tunavamiwa Madina na Madina yetu sote. Akaenda akazungumza nao hawa waitifaki wake wa Kiyahudi, akawaingiza kwenye jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Yeye mwenyewe kaona ndo anafanya jambo la kheri. Hawa watu wanao wapiganaji wazuri, hawajasilimu lakini hawatotusaliti kwa sababu tuna makubaliano nao na Madina ni yetu sote. Kwa hiyo hawa nitawashawishi waungane na jeshi letu, twende tukapambane na jeshi la wavamizi. Kwa hiyo Mtume alipoandaa jeshi lake kwa ajili ya vita hivyo vinaitwa Ghazwatul Ahzabi au Ghazwatul Khandaqi, qala lahu Ubadatun, Ubada alikwenda kwa Mtume, hakufanya mwenyewe kisirisiri, kaenda kwa Mtume kumwambia, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, inna ma'i khamsumaatin min alyahudi, mimi ninao askari 500 wa Kiyahudi wanaweza wakakaa upande wetu. Waqad raaitu, na mimi kwa rai yangu nimeona, an yakhruju mai, nifuatane nao niambatane nao watoke pamoja na mimi. Watu 500 naweza nikawapata wapiganaji wazuri tu wa Kiyahudi. Nataka hawa watu wafuatane na mimi au nifuatane nao kwenye vita hivi. Fa astadhhiru bihim ala aladui, tuonyeshe wingi wetu mbele ya adui. Kwa hiyo kaenda kuzungumza nao, wakamkubalia, na walikuwa hawa ni watu tofauti na wale Waislamu. Mayahudi wana maendeleo kidogo, silaha zao bora, mavazi yao wanapoenda vitani, uniform zao za aina ya pekee. Kwa hiyo hata Mtume alipowaona kashangaa, hawa ni nani tena? Ubada ndo akamwambia, hawa ni ndugu zangu waitifaki wangu, watu 500 hawa watasaidia. Na jeshi la Mtume lilikuwa la watu 3000 tu, watu 1000. Na 1000 hao Abdullah ibn Ubay ibn Saluli kawatoa 300, akabaki 700. Kwa hiyo kweli hawa kama ingelikuwa wana msaada wangeongeza kidogo nguvu. Jeshi la adui lilikuwa lina watu wengi, ni muungano wa makabila yenye watu wengi wa Kiarabu. Kwa hiyo Ubada aliona kwa rai yake asaidie upande wa Uislamu kwa kuwachukua hawa Mayahudi na wapiganaji wake hao, na alimtaarifu Mtume. Fa anzalallahu, Allah akateremsha msaada huo sitaki. Umefahamiana eh? Msaada huo sitaki. Yaani maadui zenu hawa mngekuwa mnajua yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Hapo ndo wanaona washapata fursa, wamekuja wenyewe, hapa ngoja, ni fursa adhimu. Nyie mnawaangalia kwa kheri, kwa sababu kila kitu mnakitizama vyema tu. Wao wanatumia hizi fursa, watawaadhibu. Kwa hiyo Allah akaukataa msaada huo, watu ambao hawajasilimu na hili jambo lenu la kiimani la kidini, na wao ni mahasimu na hii imani yenu, hawakubaliani na nyinyi, mtawawekaje umbele kiasi kama hichi? Allah akashusha hii aya, la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliya, waumini wasiwafanye aulia makafiri, wakawapa mapenzi yao ya nyoyoni, wakawatazamia kheri kwenye jambo kama hili, min duni almu'minin, wakaachana na waumini wenzao. Kutokana na muda, naona hii bora tuibakishe, tutakuja kuisoma kwa ufasaha zaidi siku yake peke yake. Leo tutasoma hizo hizo aya mbili. Qul illahumma malikal mulki, sema ewe Mtume, ewe Mola mmiliki wa falme zote. Tu'til mulka man tashau, wewe unampa ufalme unayetaka kumpa. Watanzi'ul mulka mimman tashau, na unamnyang'anya ufalme, unaunyang'anya ufalme kutoka kwa unayetaka kumnyang'anya. Watu'izzu man tashau, unampa nguvu unayemtaka. Watudhillu man tashau, na unamuondolea nguvu unayemtaka. Biyadika alkhairu, khairi yote kwa ujumla umeimiliki weye mkononi mwako. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika weye Allah kila kitu unaweza. Kwa hiyo hata kuangusha dola kubwa hizo unaweza, kila kitu wewe unaweza. Tuliju laila fi nahari, unauingiza usiku ndani ya mchana, yani mchana kweupe, kila kitu kinaonekana, mara panabadilika, usiku unaingizwa ndani ya mchana.
Kwa hiyo mchana ndo unadhihiri, usiku unakuwa hauonekani wakati wa mchana. Watuliju nahara fi llaili, na mchana nao mweupe unaofinyangwa unaingizwa ndani ya kiza cha usiku. Kwa hiyo mchana unafichika, unadhihiri usiku. Watukhriju lhayya min almayit, Allah unakitoa kilicho hai kutokana na kilichokufa. Watukhriju lmayita min alhayyi, na unakitoa kilichokufa kutokana na kilicho hai. Watarzuku man tashau bighairi hisab, na wewe Allah unamruzuku umtakaye pasi na kutarajia. Kwa leo inshallah tufikie hapo, tutakuja kuendelea na aya ya 28 kwenye darsa ijayo inshallah. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.